Na jamani, leo nimeamua tufahamishane kuhusiana na kumulika yai. Vipi tunaweza tukalijua yai lenye mbegu na yai ambalo halina mbegu? Sasa hapa na mayai haya 10 kutoka katika incubator yangu hii ya boksi kama mnavyoiona hapa. Humu nimetia mayai 30 na mmeona hapa mayai yaliyobakia ni haya 20 tu. Haya mayai 10 nimeyatoa, na katika umurikaji nimegundua kwamba haya hayana mbegu. Sasa kwa pamoja tuone jinsi gani unaweza kujua hili yai halina mbegu, sababu kuna wafuatiliaji wetu wengi wa hii chaneli yetu ya Kwetu Kuku Farm walikuwa wakiuliza jinsi ya kuweza kuligundua yai ambalo halina mbegu. Utalijuaje? Utachukua simu yako ya smartphone kama hii, utaiwasha tochi na hili yai utaliweka kwenye hii sehemu ya ile tochi yako. Ukiiweka vizuri, utakuja kugundua kwamba hili yai hapa, kwa sababu nimeweka mwangaza hutaona vizuri, lakini nitakapouondoa utagundua litaonyesha hili humu ndani ni mweupe. Kwa nitakapoamua kuondoa mwangaza kama mnavyoona, nikiliweka hili yai utagundua humu ndani ni mweupe, hamna dalili yoyote ya kifaranga ambacho kimefanyika humu, huoni kifaranga. Kwa manake hili yai ni jeupe. Huu kama mnavyoona ukungu, hii ni kile kiini tu hichi ambacho kikipata joto huwa kinafanya kama kuganda hivi, kwa sababu kinakuwa kinapoteza maji, lakini humu hamna kifaranga. Nikilichukua na jengine nikiliweka pia mtaona, ona hili liko jeupe, halina kitu ndani. Laiti lingekuwa lina kitu lingejionyesha. Hapa unaliona vizuri mtazamaji kwamba hili yai halina kiumbe ndani. Naona hili kwa huu weusi ni kama weusi wa kule. Hii ni kutokana tu kwamba kile kiini kinapata joto, kwa hiyo ndio kinafanya kama ukungu, lakini yai halina mbegu. Hata nikijaribu kulichukua na jengine nikiliweka, utaona hali ile ile, hamna mbegu. Unaona jamani? Kwa hii ni njia rahisi ya kuweza kulikagua yai likiwa na mbegu au halina mbegu. Lakini yai hili hulikagui kabla ya kuliweka kwenye incubator. Hili inatakiwa ulikague baada ya siku 7 baada ya kuliweka kwenye incubator. Na hii mimi leo ni siku ya 10. Naona ukilitizama halina kitu. Hii ni siku ya 10 leo nimeamua nitizame, kwa sababu mpaka siku ya 10 itakuwa tayari kama kuna kiumbe kinafanyika basi kitajionyesha vizuri humu ndani, lakini kama hamna basi utagundua humu ndani hamna kitu. Haya mayai yangu yote nimeyakagua mwenyewe nikagundua kwamba hayana mbegu, na hapa nimeamua tufahamishane kwa pamoja jinsi gani ya kulikagua yai ambalo halina mbegu. Sasa je, lenye mbegu linakuwaje? Hebu tuende kwa pamoja tuweze kuona. Humu nimetia mayai ambayo yana mbegu. Kwa hiyo haya mayai katika kukagua nikagundua haya yana mbegu. Kwa hiyo nitalichagua moja ili tuone kwa pamoja. Je, yai lenye mbegu linakuwaje? Kwa hiyo lazima tena mwangaza ili tuone kwa pamoja. Kwa mmeona jamani, humu tayari na kifaranga, ndio maana mkaonyesha kama weusi fulani. Yaani huu weusi, hichi ndo kifaranga chenyewe. Ni tofauti na nilivyolichukua lile yai jengine. Nilipoliweka likawa linaonekana jeupe. Humu hamna kifaranga. Yai ni jeupe hili. Unaona? Hili lenye kifaranga nikiweka yai linaonekana kama mna kiza ndani. Hichi kiza ndo kifaranga chenyewe hichi. Kwa hili ndo yai ambalo lenye mbegu.
Unajaribu kulirudisha kwenye incubator ili kuendelea na utotoleshaji. Kwa hiyo jamani, kwa leo hili ndo somo letu. Nimeamua kwa pamoja niweze kuonyesha jinsi gani tunaweza tukakagua yai lenye mbegu. Kwa hiyo kama mnavyoona, mtu muda mwingine atasema nimechukua mayai 30, mayai 10 hajatotoa, tatizo nini? Moja ya tatizo ambalo linasababisha yai kutototoa ni sababu hii, kwamba yai linakuwa halina mbegu, kwa hiyo haliwezi kutotoa. Kwa hiyo la msingi ni kujitahidi kadri iwezekanavyo, kuku wako hakikishe wanakula vizuri, wanashiba na majogoo anaweza kupandia vizuri ili mayai yawe na mbegu. Kwa leo nimeamua ni hilo tu, tufundishane jinsi ya kulikagua yai lenye mbegu na kuweza kulitambua yai ambalo halina mbegu ukaweza kulitoa. Na mayai haya yapo mayai 10. Kwa hiyo haya unaweza mwenyewe ukayatumia kwa shughuli za nyumbani. Kama utapika kiwanda, utapika keki, vileja, unaweza kuyatumia. Kwa leo ni siku ya 10, nimeamua kuyakagua na nimegundua mayai 10 hayana mbegu. Kwa hiyo asanteni sana watazamaji wetu.